Mi ni Kennedy Songa Songa. Mi nikiongea hizo mada nimesika zote about Kalonzo 2027, nani Raila atapea support. Alafu second about au makarau mapolisi wapelekwe huko Haiti. Mimi nikianza na hiyo mambo ya watu wa Nyanza wamekubali Ruto ni president. Bwana, hizi vitu kusema tu kweli, hakuna kitu inaweza fanyika Nyanza kama Raila jui. Raila angekuwa jui, Ruto angeingia Nyanza. Wewe uko na kika Ruto distant, mtu ameshaenda kwa Raila Amolo Odinga Bondo. Distant Ruto mahali Ruto alikuwa na kwa Raila Amolo Odinga, umejua ni kilomita ngapi? Hata si kilomita 1 hivi. Na Raila Amolo Odinga ndiye amesha kubali huyu jamaa aende Bondo. Mpaka Ruto aliongea Bondo. Akitoka huko anakuja Kisumu. Wewe unajua kama Kisumu ndio Kenyatta hakuingia 1969. Alipigwa na mayai. Na alirudi hakuingia. Na Ruto aliingia Kisumu mpaka akaongea. Wewe unajua Migori kama wanaenda maandamano hakuna mambo ya kwenda TZ. Ruto aliingia. Wewe unajua Mabei wanapiganga 100%, 100% Raila Amolo Odinga. Hakuna mahali napiga uniform kama Homa Bay. Na walikubali, alienda mpaka mahali mimi mwenyewe Kennedy Songa Songa, mimi ni Jaluo na sijawahi kanyaga. Wewe unajua mahali Mfangano iko? Alienda huko mpaka kanyaga hapo ndani. Kama Jaluo ya Mfangano umejua anatosana aje? Mimi si Mjaluo bwana. Mimi ni Jaluo fake. Unaona hawa, unaona hapa? Hawa ni Wajaluo fake. Kuna Jaluo. Wewe jaribu siku moja uingie huko side ya Mfangano huko. Mahali Tom Mboya alikuwa anatoka. Jaluo kamwili utapata mkono ni hii mbili. Hii. Amekula samaki ya kutosha. Jaluo yani haiti iko huku. Na kala imeshika black. Mtu umejua mtu kama ako na 110 kgs. Umejua ni mtu anatoshana aje? Na akienda juu anatoshana aje kama Kajwang, kama Rua Jode. Na mtu kama huyo ndio ameshakubali Ruto ameingia mpaka Mfangano. Sasa mimi Kennedy Songa Songa niko na 65 kgs. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Na mimi niko hapa nitapinga. Na Raila Amolo Odinga pia alikuwa anakaa mbali anaangalia vile inaenda. We unapinga kitu unajua imeenda. Unapinga nini? Na Gachagua karibu aare je ujuzi. Akasema there is no need, mimi pia naenda Nyanza. Siwezi ara huko nini huko Central. Na nyama inaenda huko. Alikuwa anaona nyama inaenda huko. Kama Gladys Wanga, Raila Amolo Odinga damu. Kumbuka maandamano ya kwanza Raila coming home, coming ya Raila. Gladys alikuwa anasema nini? Unipige risasi. Mimi lazima niingie hapo, taliingia. Na juzi ndiye alisema kama side ya development mimi na support nani Ruto. Sasa mimi sitaki development. Mimi pia nataka development. Siku moja nikinunua gari vile nitanunua gari next year naingia na hiyo barabara ya Ruto. Juu mimi pia natoa tax. Na sababu gani mimi nasemanga Ruto anapenda watu wa Nyanza? Wanjala alikuwa anapiga kelele hapo kwa serikali. Huko kwa serikali wapi na uko njaa? Hakuna hata development ameleta Western. Mimi nakubali Lokanga akisemanga ukweli. Eh? Unasema Alienda huko Western. Alifukuza muhindi ama kufukuza muhindi? Sasa Mumias inaendelea mbele. Hakuna. Hakuna hata ile moshi ilikuwa inatoa kidogo kidogo, hakuna. Muhindi ameenda naye huko India. Na huyu jamaa akienda Soni mpaka kaingia guest house. Jaribu kuenda Nyanza. Bwana Masini na Guruma asubuhi na usiku. Sisi tu wewe ukilia development huko Western, sisi tuna furaha, tunafanya tu hivi. Miwa zote Soni, miwa zote Soni. Na wewe bado unasema uko kwa serikali. Jituma ndio development kuje. Nikia kwa makarao. Mimi karao ni hii mambo ya kwenda Haiti. Hii kuna siku nilikuwa nasema ati waende tu. Juu wakienda sisi pia tunaweza pata vacant tupate kazi. Second, wakienda sisi pia tunapata vacant tupate nini kazi. Second, hao makarau pia walichangia hii mambo ya sukari kuenda juu na mambo ya unga kuenda juu. Tulikubali kuenda kwa barabara kwa State House tuongee na Ruto face to face. Walikuwa wanatupika nini? Walikuwa tear gas na bunduki na Subaru hapa. Mimi watu naombea Ruto, kama unasikia hii maneno, waende Haiti hata kama koti imekataa. Ule alikuwa na tumbo kubwa na nini? Katumbo alikuwa anakuja na Subaru ya white hapa Jacaranda. Ruto mpeleke huyo. Peleka huyo.
Second, mtu aende. Wale makarau wakatoka matopeni, walienda na hii stand yetu hapa, wako nayo. Ruto, Mungu nakuomba, hao pia waende Haiti. Hao waende Haiti. Lakini nilirudi tena nikapiga rada. Nikasema hii, mimi pia kuna relative yangu. Kuna kasini yangu msichana. Akaenda Haiti. Sasa mimi nitapigia nani simu swali? Hakuna, mimi nitabaki peke yangu. Sasa mimi nasema tena Wakenya ukipeleka nje na bila wanazoea hongo. Bila wanazoea hongo na huko hakuna pombe. Watu watapigwa huko. Juu hapa dakika kidogo ameshapata. Na akipelekwa tu Haiti, uko naribu, uko na hakika mrabu na vile pia wanapenda wasichana. Na mrabu pale hakuna mambo ya kutoa suruali baba. Kama mtu anafanya kazi kwa nyumba ndiye amekubali kukaa 3 years bila kuona kitu. Sasa karau ya Kenya na vile wako na mdomo tamu, unaona hao watakufa. Watakufa Ruto. Sasa mimi naomba ukipeleka watu Haiti, ule sisi wangu mmoja usimpeleke. Mimi nakuomba yeye abaki. Nimekuomba.